Yake, na yeye ndiye atakayekuja kumkaribisha sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aweze kulihutubia taifa. Mheshimiwa Bashungwa, na kuomba usalimie.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, ndugu waombolezaji wenzangu, wananchi wote tulioko hapa na wale ambao mnafuatilia kupitia vyombo vya habari. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na rehema zake, lakini vile vile nitumie nafasi hii niungane na waombolezaji wenzangu wote tulioko hapa kupeana pole sote kwa msiba huu mkubwa uliolipata taifa letu la kuondokewa na wapendwa wetu kwenye ajali ya ndege ambayo tulipata ajali hii jana hapa Bukoba mkoa wa Kagera. Nitumie nafasi hii kuwapa pole sana wafiwa, familia za wapendwa wetu. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na wote katika dini zetu tunaamini kwamba kila jambo tuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niungane na waombolezaji wote kuwaombea roho za marehemu, Mwenyezi Mungu aziweke mahala pema peponi. Lakini vile vile tuendelee kuwaombea ndugu zetu majeruhi ili Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha afya zao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama walivyoshirikiana na wavuvi pamoja na wananchi wa mkoa wetu wa Kagera katika kuokoa ndugu zetu ambao bila jitihada hii kubwa lakini yenye ushirikiano mkubwa ya wananchi wetu pengine tungekuwa tunasema mambo mengine, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulisimamia zoezi hili la uokoaji pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, wavuvi pamoja na wananchi, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimalizie kwa kusema kwamba katika tukio lolote zuri na baya pia ni fursa ya kujifunza. Katika janga hili lenye majonzi makubwa, pia tumepokea maoni ya wananchi ya namna tunavyohitaji kujipanga vyema zaidi katika kuboresha mifumo ya uokoaji, na serikali hii sikivu ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, maoni haya tumeyachukua, tunaenda kuyafanyia kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini vile vile katika kuyafanyia kazi maoni haya ya wananchi ya kuboresha mfumo wa uokoaji, vile vile tunatambua kwamba jitihada za rasilimali ya uokoaji pia tumeona jinsi gani sekta binafsi ilivyoweza kushiriki katika zoezi la uokoaji huu. Kwa hiyo kupitia kurugenzi ya maafa ambayo iko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, na sisi upande wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama tunaenda kujipanga kuhakikisha idara hii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashirikiana pamoja na sekta binafsi. Kwa mfano jana tumeona hata makreni ambayo yamesaidia katika uokoaji wa kutoa ndege kwenye maji, sekta binafsi imetoa ushirikiano mkubwa kwa serikali. Kwa hiyo tutajipanga kuhakikisha tunakuwa tuna database au tanzu data ya vifaa vya uokoaji ambavyo tutaendelea kuongeza bajeti ndani ya serikali, lakini vifaa ambavyo viko kwenye sekta binafsi na jiografia ya nchi yetu kupitia idara ya maafa tunajipanga vyema ili Mwenyezi Mungu azuie, lakini pale maafa yanapotokea basi tuweze kuwa tayari kwa ajili ya kukabiliana nayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru kwa nafasi hii.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko hapa, viongozi wa dini, waombolezaji wote ikiwemo wafiwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mimi naomba niungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na Watanzania wote kuomboleza msiba huu mzito, kuwapa pole wale ambao wameondokewa na jamaa zao, ndugu zao wa karibu, lakini kuwapa pole pia wale ambao walipata misukosuko hii jana, ambao wengine bado wako hospitali na wengine wametoka, ni pamoja na Tanzania wote kutokana na tukio hili kubwa sana. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie wale ambao wametangulia mbele ya haki afanyie upesi safari yao, na sisi kwa pamoja Mwenyezi Mungu atunusuru na nchi yetu inusuru kwa majanga mengine kama haya yasitokezee tena. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana tulikuwa Arusha mimi na wewe, na ukapata taarifa hii ya jambo hili kubwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu ukasema tuache mambo yote ukimbilie huku, kuonesha jinsi ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyoguswa juu ya matatizo yanayohusu Watanzania. Lakini jana ingelikuwa si msiba huu, leo tulikuwa tuna ziara ya kwenda kwenye mlima wa Kilimanjaro ambapo hivi karibuni kulitokezea majanga ya moto. Imekuwa ni bahati mbaya sana katika kipindi cha muda mfupi nchi yetu imekumbana na changamoto mbalimbali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nachukua fursa hii kuwashukuru sana wananchi ambao wamekuwa wakishirikiana na vyombo vyetu vya usalama, vya ulinzi na usalama, pale ambapo wanapotokezea majanga mbalimbali ikiwemo hayo majanga mawili yaliyotokezea hivi karibuni, hilo la mlima Kilimanjaro na hili janga kubwa ambalo limepelekea kupoteza maisha ya Watanzania wenzetu, kwa jinsi ambavyo wanashirikiana kwa pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kuonesha mshikamano, uzalendo na umoja wa kitaifa katika kuokoa maisha ya Watanzania wenzao pamoja na mali zao. Katika kuchukua fursa hii kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye wewe ndio waziri mkuu wake, inaendelea kufanya kila jitihada kuhakikisha inaviwezesha vyombo vyetu vya usalama ili viweze kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kukabiliana na majanga mbalimbali. Mimi ni shahidi katika mwaka huu ambapo nimekuwa waziri wa wizara hii ya mambo ya ndani ya nchi, tumeshuhudia ongezeko kubwa sana la kibajeti la vyombo hivi ikiwemo katika jeshi la zimamoto, lakini na mikakati mbalimbali ya kusaidia vifaa na vitendea kazi hususan kwa jeshi letu la zimamoto na uokoaji, ili inapotokea majanga kama haya tuweze kuimarika zaidi, ikiwa mafunzo kwa wetu na mambo mengine. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuhakikisha wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba serikali yao itaendelea kuhakikisha inaviimarisha hivi ili tuweze kukabiliana na majanga ya siku zijazo, na niendelee kutoa wito wasiendelee kuchoka kuendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo hivi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema machache, nashukuru sana kwa fursa hii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba pia utambue uwepo wa hawa ndugu zetu Precision ambao wamekuja kuungana nawe kwa ajili ya kuaga wenzetu hawa, na ambao na wao wanasema watatoa milioni 2 kwa ule umoja wa wavuvi wanaozunguka pale kwenye maokozi ya jana, na nadhani hilo litaratibiwa vizuri na ofisi yangu. Tambua pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wenzetu wa Stamigold wameungana na wewe kwamba watatoa shilingi 500,000 kwa wafiwa hawa ambao wapo hapa leo. Lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, wenzetu wa Tembo Nickel wanaojiandaa kuchimba madini ya nickel kule Ngara, na wao wameungana na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba na wao watachangia shilingi milioni 10 katika suala hili ama msiba huu mzito. Na wenzetu wa Vodacom na wao pia wameahidi Kwamba watachangia katika swala hili la msiba huu mzito uliotukuta. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa ridhaa yako kabla kidogo ya Mheshimiwa Profesa Mbarawa niwakaribishe watu wawili, lakini naomba aanze Mheshimiwa mbunge.